Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kwa ajili tu ya kuhabarishana habari mbalimbali kuhusiana na kisiwa cha Mafia. Na leo nimepata bahati kutoka niliko toka kuelekea fukwe ya Bondeni Pwani kwa ajili tu ya kukufahamisha kitu kimoja ambacho nina imani utajifunza kitu, na kama ulikuwa unafahamu utafahamu kwa uzuri zaidi na kwa upana zaidi, na kama ulikuwa haufahamu basi ufahamu hata kwa uchache wake, na nilichokikusudia uweze kujifunza chochote na kutoa maoni yako kuhusiana na hili ili tuweze kuliendea vipi. Na si jengine ni safari hii naelekea katika fukwe ya Bondeni Pwani kwa ajili tu ya kuangalia hali ya mazingira ipoje katika kipindi hiki cha kaskazi, kwa sababu tunaona upepo unavuma na mawimbi yanapiga. Kwa hiyo mimi naelekea katika fukwe ya Bondeni Pwani kwa ajili ya kukuonyesha mazingira yapoje, na kwa upande wako utuambie maoni yako. Nimefika hapo, ni katika fukwe ya Bondeni Pwani na hayo ndio mazingira. Kitu kikubwa ambacho nataka tukizungumze mimi na wewe ni kuhusiana na ukuta. Hapa Bondeni Pwani, kwa wale ambao wanakufahamu na wasio kufahamu tutawafahamisha. Bondeni Pwani kuna ukuta ambao unatoka kwenye banda la wamama ambao wanakaanga samaki mpaka huku mbele kabisa ambapo kuna koki za samaki. Nimefika kuangalia huu ukuta, hali si nzuri kabisa. Ukuta kama unavyoona minazi hapo, mawimbi yanapiga. Nimekuja kwa muda ambao maji yametoka ili kuona mazingira halisi. Huu ndio ukuta ambao umejengwa kwa ajili ya kuzuia mawimbi, lakini hali halisi iliyopo, ukuta kwa asilimia kubwa kutoka hapa kwenye banda la kina mama ambao wanakaanga samaki, awali walikuwa wanakaanga hapa, sasa wameacha na wanakaanga huku juu, kwa sababu pale maji tayari yameshakuwa yanakaa, moto hauwezi kuwaka na wanawasha moto wa kuni. Mbele yako ni gati ambalo linatumika kwa ajili ya kusafiri. Nimeona nilizungumze. Sasa huu ukuta ndio ukuta uliobaki mzima. Hiki ndio kipande ambacho kilichobaki kizima. Kwanza hapa kumeanza kutoboka, ni hatari, lakini tunaendelea kuishi. Hali ya mazingira kwa upande wa huu ukuta sio nzuri hata kidogo, kwa sababu ukuta kama unavyoona mbele yako tayari umekuwa unalika kwa haraka. Mawimbi kwa kipindi hiki cha kaskazi, mwaka jana mawimbi ya kaskazi na miaka mingine yapo, lakini naona mwaka huu mawimbi yamekuwa mpaka yanavunja kabisa. Ukuta umevunjwa, minazi imeangushwa kwa sababu minazi imeng'oka, haikukatika ila imeng'olewa kabisa kwa ajili tu ya mawimbi makali. Ni mazingira haya ndiyo mazingira halisi kwa upande wa fukwe ya Bondeni Pwani katika kijiji cha Kilindoni. Hapa minazi imelala ni mingi, mitatu minne. Hapa mbele ya nyumba unakoona ni nyumba ya kwa Kimbau kwa wale ambao wanafahamu. Lakini hapa kote kulikuwa na ukuta. Kwa sasa ukuta huu umevunjika ama umevunjwa na maji ya bahari. Kwa upande wetu Haswa TV nipende kuwashauri wananchi, viongozi na wote wanaohusika, wadau mbalimbali kuhusiana na suala hili, kwa sababu tupate dawa. Naona kinga ni bora kuliko tiba. Ni bora tukaweka kinga, kwa sababu kwanza tupo katika kisiwa, lakini cha pili fukwe inaongezeka kula nchi kavu, ni hatari. Ushauri wetu kwa viongozi na wanaohusika wote kuweka tiba ya suala hili, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna vizazi vinaendelea kuishi. Tusipokuwa makini, msipoliona hili kwa sasa lina umuhimu, kwa sababu kwa sasa ukiwa upo zako juu Kilindoni, labda uko Msufini, upo Kigamboni, huwezi kuliona hili, lakini kuna siku utakuta unapishana na maji ya bahari huko unakoelekea kwenye hekaheka zako. Hatuombei huko, lakini kunakoelekea Mipango ya Mungu ni mingi kuliko mipango ya binadamu. Kwa hiyo ushauri wetu viongozi kuliangalia hili, kuna haja ya kuweka tiba kabla ya maradhi yakafika, mtu yuko taabani, basi ndo apatiwe tiba, hali ya kuwa tunaona kabisa umauti unakaribia. Ushauri wetu ni huo kwa viongozi na wananchi kuendelea kutunza mazingira. Tunapozungumzia kutunza mazingira ya bahari ni pamoja na hii, ni kutunza mazingira. Japokuwa mawimbi yanaletwa na Mungu na yanavunja ni sawa, lakini kutunza mazingira ya vitu vingine ni nzuri zaidi, kwa sababu tutajiepusha na mengi na mengi na mengi. Hapo napona mbele ni vijana ambao wa bodaboda wapo. Leo tayari maji yanawakaribia, yanawakaribia kabisa. Kijiwe cha bodaboda tusipokuwa makini kitakuwa bahari, na vijana wa bodaboda wataenda kutafuta sehemu nyingine. Sehemu za nchi kavu kwa upande wa kisiwa cha Mafia jamani zinapungua. Nimeona nikuletee hili ili na wao ujifunze uliye ndani ya kisiwa cha Mafia. Uko katikati unaona niko mbali na bahari. Tukumbuke kwanza Mungu katubariki tuko katikati ya bahari. Lakini cha pili, bahari inaendelea kuongezeka, nchi kavu inakuwa bahari. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuona kuna haja ya kuhamasika, ya kutunza mazingira na kuchukua mbinu mbadala za kuweza kupambana nazo, kwa sababu tunako elekea. Hii ni kaskazi, kuna miongo mbalimbali, kaskazi, kusi na mengine na mengine. Tutakuja kuzungumza wakati ambao tayari tumeshapitwa. Mimi kwa upande wangu Haswa TV sina mengi, lakini nimeona nikuletee hili ili na wewe uone kwa namna moja ama nyingine. Endelea kuangalia Haswa TV, ni yetu sote.